Moja wanafunzi walio kumuuliza Yesu swali. Wakamuuliza Yesu, Yesu, tutajuaje dalili za kuja kwako? Katika stori zao walitamani kujua Yesu ukitaka kurudi kuchukua kanisa. Waliokuwa wanauliza ni Wakristo, wanafunzi wa Kristo ndio wanataka kujua. Yesu akawapa sifa nyingi sana, lakini kuna sifa moja ambayo amewapa alafu tunaishi nayo sasa hivi, ila kwa sababu watu hawataki kuisikia hiyo, hawajawahi kuiona, na hata kama wameiona wanaipuuza, hawaizingatii kwa sababu sio Wakristo. Na wale walio Wakristo nao wamesahau kama wao ni Wakristo, wanaishi sawa na wasio Wakristo, wakitegemea kwamba eti wao watapokea hicho ambacho Yesu amekisema, wakati wamekataa kuishi Ukristo. Mathayo 14:3 na 4 inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Manake hao watu walikuwa somewhere pamoja na Kristo, wakataka, kuna mambo mengi waliongea, mengi mengi mengi, lakini hayo mambo yalikuwa yanahusiana na ujio wa Kristo siku za mwisho, kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo wanafunzi wakamwendea wakamwambia, Kristo, tungetamani kujua dalili za ujio wako ni zipi, ili tukiziona hizi dalili tuwe tayari tayari kwamba unarudi. Yesu akawaambia jambo moja. 4, akawaambia hivi, angalieni mtu. 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Angalia sentensi ya Yesu anayosema. Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya ujio wa Kristo, dalili ya kwanza ya ujio wa Kristo kutokana na Yesu mwenyewe alichokisema, alisema angalieni watu wasiwadanganye. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni uwepo wa wadanganyifu duniani. Uwepo wa wadanganyifu. Huu uwepo wa wadanganyifu unadanganya nini? Yesu ameeleza, watawaambia mimi ni Kristo. Mimi ni Kristo. Sikiliza 5. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Maana yake watakuja watu wenye sifa za kufanania na Kristo, za kufanania na Kristo, lakini si Kristo. Kwa sababu hiyo watawadanganya wengi. Na ndio maana sasa kuna makanisa kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada hakuna mahali mtumishi anafundisha neno la Mungu. Anatuma faraja, anafariji mioyo ya watu, anatia watu moyo, anawaambia watu Mungu atakuinua. Wakimaliza hapo wanaondoka. Lakini kwa sababu ni kanisani, yaliyofundishwa sio ya kimungu, watu wanaamini wako sehemu salama, wapo kanisani. Alikuja akiwa muongo, anaondoka akiwa na tabia yake ya uongo ile ile. Hakuna neno alilosikia kwamba kwa uongo huu hautaurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ameondoka na faraja, hali ya kuwa dhambi bado iko ndani mwake. Anaondoka naamini yuko sehemu salama. Yesu amesema dalili yangu ya kwanza ya ujio ni kutokea kwa watu wengi ambao watasema ni nani? Ni Kristo. Point yake ni kwamba wenye sifa ya Kristo kwa muonekano, lakini ndani hawana Ukristo hata kidogo, na hao watawadanganya wengi. Na ndio maana sasa fuatilia makanisa mengi yaliyojaza mamia ya watu, maelfu ya watu, fuatilia kinachofundishwa. Hakuna kinachohusu ufalme wa Mungu, vyote vinahusu mambo ya duniani hapa hapa. Fuatilia. Ukipata kanisa ambalo lina mamia ya watu, maelfu ya watu, alafu mtumishi amesimama mbele anasema katika jina la Yesu, kila mtu ambaye ana tabia ya uongo, tabia ya uzinzi, roho fulani ndani yake mbaya, tunaikemea kwa jina la Yesu. Nionyesheni hilo kanisa sasa hivi. Kwa Tanzania hii ni machache sana. Nje ndio usiseme, bora hata Tanzania. Why? Dalili ya kwanza Yesu amesema, dalili yangu ya kwanza kuja ni kufanyaje? Ni kutokea kwa watu ambao watasema ni Makristo. Yani Yesu alichokuwa anamaanisha ni kwamba watu ambao wamevaa vazi la Kikristo lakini sio Wakristo. Sasa wewe utawajuaje hao watu? Lazima wewe uwe Mkristo. Huwezi kumjua mtu ambaye sio Mkristo kama wewe sio Mkristo. Ili umjue mtu ambaye sio Mkristo, lazima wewe uwe Mkristo. Na ndio maana Yesu amesema zijaribuni kila roho. Hatujaribu watumishi, tunajaribu roho. Ukimpima mtumishi kwa muonekano wake, umejidanganya. Mtumishi hapimwi kwa muonekano, anapimwa kwa roho. Unajaribu roho yake, mnawasiliana na roho. Nataka kwanza ufahamu jambo moja. Yesu amesema moja ya dalili ya ujio wake ni nini? Kuwepo kwa wadanganyifu. Wadanganyifu wa namna gani? Watu ambao ukiwatazama wanafanania kabisa na watu wa Kristo, wenye sifa za Kristo, wanakuvutia, wanakuvutia, lakini uhalisia ni kwamba Kristo yuko ndani yao. Na moja ya njia rahisi ya kuwafahamu ni watu ambao wanadili na mambo yako ya hapa.
duniani, wanadili na wewe zaidi wa hapa. Hivi unajua ile mwili hili ipo siku tutaliacha wote, si ndio? Kwa hiyo kama mimi nadili na hili mwili tu, Bwana atakuinua siku moja. Nawe mkumbuke Daudi alikuwa porini, hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea ipo siku atakuwa mfalme, lakini kwa neema ya Bwana Daudi aliinuliwa. Nami nakwambia na wewe ipo siku utainuliwa, haijalishi unapitia nini leo. Watu uongo kweli, si ndio? Barani unasikia faraja fulani moyoni kwamba okay, jana sijala vizuri, sijali, kesho nimeambiwa kama Daudi alikuwa porini muone akamuinua, na mimi wakati wangu wa kuinuliwa unafanyaje? Unakuja, unatoka ukiwa na nini? Na mafaraja, mahopu, matumaini makubwa, umejazwa puto, umejazwa hewa, umejaa hewa namna hii ukitembea, ipo siku Bwana ataniinua, ipo siku Bwana ataniinua. Mwaka wa kwanza unaisha, unarudi tena mkesha wa kubadilishiwa maisha. Wewe njoo Bwana akubadilishie maisha. Unaenda ukiamini kwamba anaenda kubadilishiwa maisha, unafika pale unaambiwa Bwana amekusudia wewe tu, wewe tu kwenye familia yako ndio ufanikiwe, na ndio maana uko hapa. Sasa ukweli ni kwamba wewe si uko pale, unachokuamini Bwana amekusudia wewe tu ndio ufanikiwe ili uokoe familia yako. Na kumbuka wakati wewe uko wapi? Uko eneo la tukio. Kwa hiyo umeambiwa Bwana amekusudia wewe tu. Nini kinatokea? Unaanza kujaa nini? Umesahau kama mwaka jana mwezi wa 12 uliambiwa huu ni mwaka wako. Huu ni mwaka wako. Tuko Disemba tena, unaambiwa sasa huu ni mwaka wa asali na maziwa. Tabu zako unaziacha Disemba. Tabu zako unaacha Disemba. Magonjwa unayaacha Disemba. Hautaugua tena katika jina la Yesu. Hautateseka tena katika jina la Yesu. Aliyekunyanyasa kwa kodi ya nyumba utamkaribisha nyumbani kwako siku ya uzinduzi. Sema amen. Watu amen. Katika jina la Yesu. Wakiwadanganya wengi. Alafu yeye huyo huyo akitaka kitu chochote hasemi yule Bwana aliyekuambia atakupatia na mimi naenda kumwomba anipatie. Anakuambia sasa, watu wa Mungu, tunataka tulipie hapa kodi ya ukumbi, kila mtu ambaye ana chochote alete mbele za Bwana ili Bwana akambariki. Lakini yeye amekuambia Bwana atakubadilishia maisha. Lakini huyo Bwana akubadilishia maisha, yeye hasemi tukamuombe Bwana afanye namna tupate kodi. Anataka wewe ndio utoe. Mwaka mwingine unaisha. Kwa hiyo wokovu wako unakuwa ni wokovu uliojaa matumaini mengi, mahadi mengi yasiyotimia. Kwa nini? Yesu amesema dalili mojawapo ya kwamba nakuja ni kutokea kwa watu wa aina hii. Watu gani? Wanaosema katika jina la Yesu, Bwana nakubariki, Bwana nakuinua, Bwana nakusaidia. Lakini ukweli ni kwamba wanadinda kitu kinachoitwa mwili na sio roho. Cha ajabu ni kwamba Yesu akija, hata kama wewe ni handsome, beautiful, cute na mengine mengi, hawezi kusema hivi kwa uzuri wako huu ukikaa reception pale mbinguni inapendeza. Wewe jinsi unavyokuwa na huu nywele ulionao, nadhani ukikaa pale mlangoni pale mbinguni, mlangoni pale itapendeza, itavutia wengi. Sasa wakija Waarabu, wazungu wakitaka kuingia mbinguni wakikuona watabarikiwa. Yesu atasema hicho kitu? Hapana. Kwa hiyo kama nikiendelea kudili na mambo ya mwilini, miaka inaenda, miaka inaenda, roho yako haijatibiwa, ina tabia za kufisha, ina tabia ambazo hazimpendezi Mungu, lakini sijawahi kuziconfront, sijawahi kuzipiga hizo tabia. Manake nakufariji, najenga mwili wako, najaza mwili wako matumaini. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba Yesu mbinguni anasema, wanangu, dalili niliyowaambia nataka kurudi nimeiona, mbona hamshtuki? Ndio anainua watu wachache ambao watakuambia uongo ni dhambi. Kanisani ni hospitalini, tunaingia bado tukiwa na magonjwa yetu. Magonjwa yanaweza kawa ni chuki, magonjwa yanaweza kawa ni uongo, magonjwa yanaweza kawa ni uzinzi, lakini tuko wapi? Kanisani. Daktari ni nani? Ni Yesu. Anaendelea kututibu taratibu taratibu. Ipo siku tabia ambayo ulikuwa huwezi kuiacha, ghafla unaiacha. Haleluya. Unaweza kusema aha, ni kweli. Nakumbuka mimi nilikuwa na chuki, nikiona mtu amenizidi nachukia moyoni. Chuki inakaa mwilini? Usimnijibu. Chuki inakaa mwilini? Inakaa wapi? Rohoni. Kwa hiyo chuki ikipigwa, ikiondoka, tayari umekamilika, unasogelea kwenye ukamilifu wa kuwa Mkristo anayetakiwa awe. Kwa sababu gani? Tabia ya roho imepigwa, tabia ambayo ilikuwa kwenye roho imepigwa. Sasa Mkristo ni nani? Nataka nikusaidie kitu hapa.